Mambo vipi? Jambo. Nimefurahi sana kuwepo hapa. Nawapenda sana. Mimi nimefanya vizuri shuleni, kusema ukweli kabisa. Hawa wasanii hawa wakati mwingine wanakuja wanasema, mimi nilikuwa napata A, nilikuwa napata nini, lakini mimi nawaambia ukweli. Sawa. Nilikuwa nafaulu. Na nakumbuka shule ya msingi tulitoka watoto 6 tu kuchaguliwa kwenda sekondari, na mimi nilikuwepo. Form 4 ilibaki point moja nipate division 1. Nikachaguliwa shule ya Azania High School. Nakumbuka kipindi cha miaka 2007, 2006 Azania ilivyokuwa moto. Nikachaguliwa Azania, nikasoma combination ya Eka. Nilipomaliza form 6 nikasema najipa miezi mitatu, lazima kieleweke. Miezi mitatu nazunguka kwenye studios mpaka kutoka mwezi wa pili nimemaliza mtihani wa form 6 mpaka mwezi wa 5 nikakutana na mtayarishaji anaitwa Duke. Duke alinipa jaribio, kunipa jaribio akapenda uwezo wangu, akanipa contract kesho yake ya kufanya naye kazi ya album moja. Lakini hayo mambo yote mimi nilijiambia kwamba nitagonga kila mlango, nitajifunza kwa kila mtu mdogo na mkubwa, nitaenda kwenye opportunities zote nazoziona. Mungu si athumani, nikaonekana, nikafanya vizuri kimuziki, nikatoka, nikapata hela, nikaenda chuo IFM. Nimesoma IFM, nimesoma mwaka mmoja. Kusoma mwaka mmoja, unajua background zetu tulikotokea ziko tofauti. Mimi historia yangu nilikotoka, nimetoka kwenye familia ambayo ya uwezo wa chini. Kwa hivyo nilivyoanza kufanya muziki, unaanza sasa unamuona na mdogo wako, unamsaidia, unamboreshea tuition na nini na vitu kama hivyo, familia, wewe mwenyewe unaanza kujiwekeza na nini. Mimi napenda sana kuwa mkweli, napenda niwaambie ukweli kwa sababu kuna vitu vingi sana mnaviona kwenye mitandao, uongo mwingi na vitu kama hivyo. Hatuwasaidii. Kama hatuambii ukweli, hatuwasaidii. Na lengo ni kwamba wengi zaidi tufanikiwe, wengi tuinuke. Kwa hiyo nimesoma mwaka mmoja IFM, mwaka msafi IFM. Yaani tayari nilikuwa nimeshatoka, nikikupata, nilipata tuzo, nimeshazunguka Fiesta, lakini nilikuwa nakaa nawafundisha watu accountants. Yaani Ben Pol anakaa amezunguka na wanafunzi wa IFM ambao wamesoma PCB, wamesoma HKL, lakini walipofika chuo wanataka kusoma finance, wanataka kusoma banking. Kwa hiyo huku nyuma hawakusoma. Mimi nilikuwa nawafundisha watu accountants, economics, commerce. Umeelewa? Lakini baadaye nikasema ngoja niahirishe mwaka chuo nifanye kitu ninachokipenda. Ndio mpaka sasa hivi nafanya muziki, lakini mkae mkijua mimi sio kilaza. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana. Niambie. DJ shikilia. Najua ulinizungusha sana, najua ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisema mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kuwapenda.